Dar tukutane KMC Complex kesho inshallah majira ya saa 10 kuchukua alama nyingine tatu muhimu kama tulivyochukua pale Kaitaba.
Yes.
Goli la Clement Francis Mzize na Maxi Mpia Nzengeli, na imani kesho yatakuwa zaidi ya hayo mawili. Kagera ni kipimo sahihi kabisa kwa Young Africans, ni sehemu kabisa ya Young Africans kuchukua alama nyingine tatu na kukamilisha alama sita kwa Kagera Sugar.
Bwana Kevo, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na wewe na wakati mwema, tukutane hapo kesho katika uwanja wa KMC Complex.
Shukrani sana kaka, na wewe nakutakia siku njema.
Asante sana, shukuru sana.
Shukrani sana.
Yes, bwana huyu alikuwa ni Kevo, mtoto last born, yes, mtoto wa mwisho akizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu soka Tanzania bara ambako Young Africans wao watakuwa nyumbani kuhakikisha kwamba wanakwenda kusaka alama tatu muhimu dhidi ya vijana wa Kagera Sugar ambapo wapo kwenye dhoofu hali. Bila shaka tumemsikia kwa uzuri kabisa Young Africans kiumuhimu wa mchezo wao kesho wanahitaji kupata alama tatu muhimu, lakini pia kiumuhimu wa mchezo Kagera Sugar wanahitaji kupata alama tatu muhimu. Alama moja moja kwa hizi timu mbili basi ni matokeo kwa sababu ni matokeo, ama kufungwa mmoja ni matokeo kwa sababu ni matokeo. Lakini kiujumla kabisa kila mmoja anahitaji kupata alama tatu muhimu kwa sababu kila mmoja akishinda anakuwa na matumaini. Yanga anakuwa na matumaini kwamba pengine ubingwa anaendelea kupambania ama anaendelea kutetea, lakini Kagera Sugar anakuwa na matumaini kwamba pengine najinasua katika mistari ile mekundu ya kushuka daraja. Ikitokea hadi leo hii ligi inaisha, Kagera Sugar anashuka daraja moja kwa moja yeye na Ken Gold. Naam, tulikuwa kwenye taarifa ya Dar es Salaam Young Africans ambao kesho hapo nyumbani, kesho tarehe 1 wanaanzisha gurudumu la kimichezo katika mbilinga mbilinga zile za ligi kuu ya soka nchini Tanzania. Na moja kwa moja twende tuhamie kunako viunga vya Simba Sports Club mnyama mnyamani ambao kesho wapo dimbani pia. Yes, kumlazi ni kesho kutwa wapo dimbani Kage dhidi ya Tabora United ambako Simba wana kibarua kigumu kwenda kuhakikisha kwamba wanawafunga Tabora United. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, maneno yamekuwa ni shuruhu shuruhu, kila mmoja anazungumza hiki, vipi itakuwaje Simba anakwenda kupata alama tatu muhimu, na hii hofu kubwa ni kutokana kwamba Tabora United aliwafunga Tabora United aliwafunga yes, alikuwa amewafunga Yanga, alikuwa amewafunga Azam ndani ya msimu huu, na wote wakiwa wamewafunga katika viwanja vyao vya nyumbani kwao. Kwa hiyo watu wengi sana wameipa nafasi kubwa sana Tabora kuweza kumfunga Simba Sports Club mnyama mnyamani. Nao karibu sana popote pale ulipo ili uweze kuungana nasi. Lakini pia siko mwenyewe, niko na wenzangu hapa Mr. Lemi ambaye pia anahakikisha kwamba niko naye hapa kinagobaga kwenye uchambuzi wa kina kuelekea mchezo wa Simba Sports Club mnyama dhidi ya Tabora United. Bwana Lemi, naona uko sawa?
Yeah, niko vizuri hapa.
Naona umetulia kabisa.
Yeah, Mungu ni mwema.
Ligi kuu inarejea kesho kwa uzuri kabisa.
Yeah, kesho tutakuwa na ligi kuu.
Yeah.
Yeah, Simba atakuwa anarudi uwanjani baada ya siku kadhaa kutoka katika majukumu yake ya mechi za kimataifa. Yes, kesho tunategemea kumuona kwenye ligi kuu baada ya kusimama pia kwa kipindi fulani.
Yes.
Ya, anarejea dimbani kukutana na Tabora United ambaye amekuwa na msimu mzuri kipindi cha hivi karibuni, alikuwa akifanya vizuri.
Ipo nafasi ya 5 bwana.
Yuko nafasi ya 5. Yes, baada ya kuwa anakutana na timu tofauti tofauti na amefanikiwa kufunga. Ukiona mtani wa jadi wa Simba Yanga aliweza kupoteza kwa ushindi mkubwa, ikiwa ndo mechi yake ya kwanza nadhani kama sio ya pili ya kupoteza kwenye ligi kwa msimu huu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ambaye ni Yanga alipoteza kwa Tabora.
Ambayo ni nani? Yeah. Kwa Tabora mechi ile alipoteza mechi ya pili sababu alifungwa na Azam, akaja akafungwa na Tabora 3-1.
Alafu ndo akaja Tabora, yes.
Ni miongoni mwa timu ambazo zimemfunga Yanga kwenye ligi kuu goli nyingi.
Goli nyingi sana na ilikuwa ndo mechi yake ya pili kupoteza.
Tabora United.
Na ukiangalia kwa ubora wa Tabora kipindi kile na ubora wa Yanga ilivyokuwa, ilikuwa ni kitu ambacho ni akikuwa kikitegemewa.
Yes.
Kwa hiyo kesho tunategemea mechi itakuwa kubwa na itakuwa muhimu. Simba tayari wameshajua ubora wa Tabora ulivyo, na Tabora wamepania wakidai kwamba siku waliokutana na Simba baadhi ya wachezaji hawakuwepo, hawakuwa na vibali.
Yeah.
Kwa hiyo wanategemea kesho kufanya vizuri. Kwa hiyo mchezo nategemea utakuwa mzuri sana.
Yes, bwana sawa bwana. Lakini moja kwa moja tukianza kwa performance tukianzia kwa sababu ligi inarejea kesho ambako Yanga wanaanza, Simba Jumapili wanafuata.
Ndio.
Tabora ana alama 25. Endapo akimfunga Simba anakuwa na alama 28, anasalia pale pale nafasi yake ya 5.
Ndio. 5, yes.
Lakini pia Simba ipo nafasi ya kwanza, mechi 15, alama 40.
Ndio.
Simba lazima ashinde kesho kutwa kwa sababu anakimbizana na mtani wake jadi. Ikitokea mtani wake jadi anashinda kesho, tafsiri yake kwamba huyu Young Africans atakuwa na alama 42.
Na atakuwa juu ya
Simba Ipo 41, 40. Kwa hiyo Simba ibidi ashinde ili azidi kumzidi Young Africans.
Yes. Aendelee kuwa kwenye kilele. Yes.
Mchezo unauonaje labda?
Mchezo wa kesho.
Hii Simba kesho kutwa, Yanga kesho.
Yes, mchezo wa Yanga.
Yes.
Mchezo wa Yanga utakuwa mzuri kwa sababu Yanga wamerudi katika fomu ambayo walikuwa wameipoteza kwa kipindi fulani hivi.
Yeah.
Ukiachana na matokeo ya mara ya mwisho ambao walikutana na MC Alger kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Yes, lakini ukiangalia jinsi walivyocheza na baadhi ya michezo ambayo walicheza Al Hilal nadhani pamoja na TP Mazembe ambayo walikuja kufanya vizuri wakawa wamepata matokeo mazuri. So ukiangalia mchezo wa kesho, wakiangalia position waliopo, wao ndo watetezi wa hilo kombe na wao ndo title contender wakubwa kwa upande wa Simba wakiwa wako nyuma ya alama moja.
Yeah.
Watataka kesho warudi ili wafanye vizuri, kwanza wajirudishe kileleni, alafu matokeo ya Simba watajua wenyewe sasa Simba atakavyokuwa.
Yes. Itakavyokuwa.
Kwa hiyo kesho na uhakika watakwenda kwa ajili ya kuplay part yao, na Mungu akiwa mwema kwa upande wao watafanya vizuri, na mostly uhakika ni kwamba Simba kesho, I mean Yanga kesho atapata matokeo mazuri, kwa sababu anajua kwamba akishapata matokeo mazuri akirudi kileleni, yeye ataanza kumwombea tu njaa mpinzani wake kwa lolote litakalotokea.
Yeah.
Kama nitakuwa akipotezwa atakuwa juu kwa pointi 2. Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa mzuri sana.
Okay. Yes, bwana, tuhamie upande wa timu ya Simba Sports Club mnyama. Sasa na wao ndio ambao wanakwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata alama tatu muhimu kwa sababu wanakimbizana na mtani wao wa jadi.
Yes. Ya, ni kweli, na nadhani mchezo wa Simba na Tabora ndo mchezo mkubwa kwa wiki hii.
Yes.
Yes, kwa wiki hii ndo mchezo mkubwa.
Okay.
Tabora so underdog kwa sasa hivi tena, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatokuwepo, akina Yakuba Sone, akina Makambo, baadhi ya wachezaji wakubwa ambao ndo tegemezi kwa upande wa Tabora hatutokuwepo nao kwa hiyo siku ya kesho kutwa, lakini still bado wana wachezaji ambao ni class kubwa sana kwa upande wa Yanga, I mean kwa upande wa Tabora, ambao wana uwezo wa kutoa kucompete na timu kama Simba na wakaweza kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba wasiruhusu magoli mengi au wasiruhusu kabisa goli au wakaweza kupata matokeo.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nategemea mchezo utakwenda kuwa mzuri na ushindani utakuwepo katika mchezo huo.
Yes, lakini pia nipo na chifu hapa pia naye. Tuangazie kwanza.
Yes, kuelekea huo mchezo nadhani Yanga wana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Ukiangalia kwamba Yanga kwa hivi karibuni wametolewa kwenye ile michuano mikubwa ya
Ya Afrika
Afrika, yes.
Yeah.
Maanake sasa wao ni kama focus yao kubwa sasa ni kwenye ligi kuu. Manake kwa tafsiri hiyo, manake nguvu na akili za wachezaji, lakini pia nguvu za mwalimu, maelekezo ya mwalimu yote yameelekezwa upande huu wa ligi kuu. Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga wanaweza kuwa na nafasi kubwa sana kwenye kufanya vizuri, pengine naweza kusema kuliko timu yote ambayo inashiriki ligi kuu kwa sasa.
inashiriki, yes.
Kwa hiyo unaipa asilimia kubwa sana.
Asilimia kubwa sana. Wale wanangu ambao wanapenda kubetibeti, kwa kweli mpatie Yanga kuanzia magoli 3.
Kwanzia matatu.
Utanishukuru.
Sahihi.
Usije ukawaponza watu.
Sahihi kabisa.
Yes.
Usije ukawaponza watu sababu tatu.
Watu wapatie kuanzia goli 3.
Kagera ana hasira ujue.
Yes, unajua Yanga ni kama mnyama ambaye amejeruhiwa kwa sasa hivi, yes.
Yeah. Yes, yeah, ni kweli.
Na kwa sababu ni kama mnyama ambaye amejeruhiwa, Yanga wanaweza kuwa hawana kitu kingine chochote cha kufanya chenye focus kubwa ukitoa ligi kuu.
Yeah. Na ndio kitu ambacho kimesalia ligi kuu pamoja na FA.
Yes.
Kwenye mashindano ya kimataifa hawana la ziada tena, wametolewa.
Yes. Ehe, hawana la ziada. Wanasema wameaga mashindano.
Wameaga mashindano. Bwana, msikilizaji wa HOTBIZ Online Radio, karibu sana popote pale ulipo. Inawezekana ndio kwanza unajiunga na sisi. Tuko watu watatu hapa ndani na tayari First 11 ya Free Kick imekamilika popote pale ulipo, na nikukaribishe sana na nikupe hongera kwa wewe ambaye umeacha muda wako na kuichagua kuwa kuona ni sehemu sahihi sana kama HOTBIZ Online Radio. Karibu sana popote pale ulipo. Na hapa tunazungumza michezo ambayo bila shaka ndani ya wiki hii inarudi, hasa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea na hamu ya mashabiki ilikuwa ni kuona ligi kuu inarejea. Natamani nikupitishe kidogo kwenye wafungaji bora, lakini pia watu wanaoongoza kwa assist hadi hivi sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio. Naam.
Kwa upande wa assist inaongozwa na Faisal Salum Mtoto Abdalla ambaye hadi hivi sasa ana assist 9. Nafasi ya pili Ahoua assist 5, Salim Kihimbo assist 5, Aziz Ki assist 4, Josephat Afa na assist 4, Pacome Zouzoua assist 4, Clement Paul Mzize ana assist 4. Feitoto ni kama safari hii ameachana na mbio zile za kiatu kama mwaka jana na za kiatu cha ufungaji.
Za ufungaji.
Naona kwenye assist yuko fire kweli kweli. Yuko anashikilia nafasi ya kwanza.
Naam.
Wanayemfuata kamzidi zaidi ya assist 4 pasi za mwisho za magoli.
Yes, almost.
Yes, tafsiri yake ni kama vile Anahitaji kupata, anahitaji kuwa moja kati ya watu wenye assist nyingi.
Anataka aweke gap. Yeah, anatafuta advantage ya idadi ya assist kwa maana ya kwamba tayari anazo assist 9.
Yes.
Anayemfuata ni Jean Charles Ahoua ambaye ana assist 5. Kwa maana ana difference yao ni assist 4.
Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi Faisal Salum anacheza zaidi kama playmaker.
Yeah.
Yeah, ukikompare na msimu ulioisha. Msimu ulioisha alikuwa anacheza, lakini kuna wakati alikuwa akicheza kama striker. Though alikuwa ni kiungo.
Okay.
Msimu huu amecheza kama playmaker kwa sababu ana baadhi ya wachezaji ambao ana uwezo wa kuwalisha na ndio kitu ambacho anajaribu kukifanya. Ukiangalia msimu huu nafasi nyingi ambazo ameweza kuzipata Azam zilikuwa zikipitia kwenye mguu wa Faisal Salum, na amekuwa na msimu bora sana.
Yeah. Yeah.
Ya, ndio maana umeona akihusishwa pia na vilabu tofauti tofauti kwa sababu ya ubora ambao amekuwa akiuonesha. Though hajawahi kushuka kwenye kiwango.
Yeah.
Tofauti yake ni kwamba msimu ulioisha alikuwa zaidi katika kupigania kiatu cha mfungaji bora. Msimu huu kama upande huo karudi upande wa kutafuta nini? Kutafuta assist bora, na kwa mwendelezo wake na aina ya uchezaji wake mimi nategemea anaweza akaibuka kinara katika msimu huu wa 24 25.
Bwana Chief, kwenye listi ya assist bora inaongozwa na Faisal, lakini kuna Jean Charles Ahoua, kuna Salum Kihimbwa, kuna Ki Azizi Oyanga, lakini kuna Pacome na Clement Mzize.
Yes. Yes. Yes,
Kwa upande wako wewe unamwona nani hapa?
yes, nadhani hii inatokana na nafasi wanazocheza kwa sababu kama alivyoelezea, yes, kama alivyoelezea mtangazaji mwenzangu ni kwamba Faisali amekuwa anacheza zaidi, anacheza nyuma ya mtu ambaye ye Faisali anamlisha.
Yes.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo manake mpaka akae kwenye position nzuri sana ndo aweze kufunga goli na aweze kushinda, kwa sababu nafasi inaamua mtu afunge.
Yeah.
Ukiacha wale aina ya wachezaji ambao anaweza akatokea kushoto, akatokea kulia, akaenda mbele, akaenda, lakini pia yote anaweza kuwa ni maamuzi ya mwalimu.
Yes.
Mwalimu ndo anapanga nani akae wapi na nani akae kwenye nafasi gani. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mpaka atakapomaliza ligi msimu huu Faisal anaweza kuwa mbele zaidi ya hao wachezaji wote kutokana na nafasi ambao mwalimu amempanga kwa sasa hivi.
Kwa hiyo umempa nafasi kubwa sana Faisali ya kuweza kuchukua kuweza kuwa na assist most, yani mtu mwenye assist nyingi.
Yes. Yes, kwa sababu Faisal ni kama ameikubali hiyo nafasi ya kuwa mlishaji,
Yes.
Playmaker, yes.
playmaker, yes, kuwa playmaker kwa kuwachezesha wengine. Sasa kwa nafasi hiyo maana yake ni kwamba yeye kwa sababu ametulia pale hata kuwa na tamaa sana ya kutaka kufunga, kutaka kushinda na nini, na akitumia hiyo nafasi yake vizuri maana yake anaweza kuibuka kinara wa assist kwenye ligi yetu, ligi kuu.
Yes. Ya kufunga. Yes.
Yeah.
Yes, na pia lakini Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa pengine hawana mchango ndani ya Simba. Kwa upande wako unadhani Ahoua kweli hana mchango ndani ya Simba Sports?
Asingekuwa na mchango, it means asingekuwa namba 2 kwa assist.
Yes. Okay, swali pia natamani pia nizungumze hapa na Ali Bonge, shabiki wa Simba kutoka maeneo ya Mwenge kule. Atuambie Ali Bonge,
Leo
habari za wakati huu?
nzuri za kazi.
Salama kabisa. Bwana, uko live hapa kupitia HOTBIZ Online Radio na karibu sana ndugu yangu Ali Bonge.
Asante bwana, shukuru.
Hey, mpo uwanjani kesho kutwa siku ya Jumapili tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Mnacheza ugenini dhidi ya Tabora United. Hofu zimekuwa ni nyingi kama vile kwa mashabiki wa Simba kwa sababu pengine ahadi ambayo umeahidiwa ile milioni 50, wanasema oh, pengine kuna mtu katoa akawapa inakuwaje na mambo mara hivi mara hivi, lakini mara tena mambo yanazuka kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawajapewa vibali vyao wa timu ya Tabora. Pengine haya inasemekana kuna baadhi ya viongozi wenu ndio ambao wanafanya mambo kama hayo. Kama Ali Bonge, hebu tuambie bwana, wewe ambaye za chini chini kidogo, wewe kuna ukweli gani kuhusiana na hili jambo? Au kuna figisu mnafanyia Tabora United ili mwafunge?
Nikwambie kitu kwanza, aliyekwambia wa Simba wana hofu ni nani?
Nyinyi wenyewe mashabiki naona kama mna hofu.
Simba na hofu kwani hao timu ngapi zishaigiwaga pesa kama hizo na wanapasuka?
Mbona sasa mnamtaja mpinzani wa Yanga, mpinzani wenu, oh, ametoa pesa kama?
Hakuna kawaida, kutoa wao ni kawaida yao, sio kwa wao tu. Wamekuwa tu wakitoa kila mechi, lakini matokeo yake inakuwaje?
Mmejuaje? Nyie mmejuaje?
Nikwambie mdogo wangu, kwani dunia ina siri? Dunia haina siri. Unajificha utakajificha, fanya utakayofanya, lakini watu watakuona tu.
Ndio.
Unajua kikawaida, sisi nchini kwetu hapa ukizaliwa wewe automatic utakuwa Simba au Yanga.
Na huwezi kwenda hoteli yoyote, huwezi kwenda sehemu yoyote ya faragha asiwepo mtu wa Simba, asiwepo mtu wa Yanga.
Ndio.
Ukifanya ovu lolote ujue watu wanakuona. Sasa hiyo kwa wenzetu imekuwa ni kawaida. Alafu labda nikwambie, yani hichi kinachofanyika wanazidi kuwatengenezea mazingira mabovu mabovu wa jamaa zao.
Ndio.
Kwa sababu always sisi tuwafunga tu. Yaani hichi kinachofanyika ndo wanazidi kujipigia misumari wao wenyewe kufungwa.
Lakini mbona kama nyie wenyewe ni kama vile kuna namna mnafanya, inawezekanaje wachezaji wa Tabora wakose vibali?
Sasa hilo nikwambie kitu kimoja, hilo watu walisema tu. Kwa nini walipewa uraia?
Uraia wamepewa wakina nani?
Unapozungumzia swala watu kunyimwa vibali, iliwezekana vipi baadhi ya watu kupewa uraia ikashinda kibali? Haya mambo ya kawaida. Kama hujakidhi vigezo, yaani maana yake huwezi kupewa. Lakini kama umekamilisha kila kitu hapo, watu wanaanzia hapo kunyima kibali. Yaani kama kila kitu kimekaa sawa, unanyimwa kwa sababu gani? Au unanyimwa kwa ajili ya nini? Na kwa faida ya nani? Hizo ni stori za mitaani ndugu yangu.
Lakini inasemekana kwamba kama vile nyie kuna namna ambavyo mnafanya fanya kidogo ili sasa kuwatoa kwenye mchezo Tabora United.
Tunafanya nini? Labda wewe uniambie kinachofanywa ili Tabora
Kuna vitu fulani ambavyo sisi tunafahamu mnafanya fanya kama vile inasemekana hivyo za chini chini hatujui, lakini pia ni ndio maana nimekwambia ningetamani kufahamu kwako Walibonge. Pengine wewe na Mangungu mnayajua hayo.
Hapana, usimuingize mwenyekiti wetu hapo. Nisikize kwa kitu kimoja. Unajua mwaka huu Simba hii sio Simba ile ya mwaka jana, mwaka juzi ambayo ilikuwa inacheza wachezea watu. Mwaka huu watu wako serious. Unapofanya na wao na sisi ndio tutakapofanya.
Lakini mbona Yanga amewachezea?
Unasema?
Yanga lakini sema mlikuwa mnacheza chezea lakini bado Yanga anawachezea anawafunga na anajiamini kweli kweli.
Kutufunga hilo jambo lingine. So tufunga tano akaja akatufunga moja. Tukutane tufunge tena. Tukutane tufunge tena. Ile michezo ya ajabu ajabu walikuwa wanafanya. Ndio maana nakwambiaje mwaka huu sio mwaka ule. Yaani unachofanya mwaka huu na sisi tutakaofanya. Kwa sababu gani? Watu wako serious mwaka huu. Yaani mambo ya zamani watu wanafanya, watu wanakaa kimya, ile biashara ishaisha, haipo tena. Sasa hivi ukiduna sisi tunaduna.
Haya sawa. Turudi sasa kwa beki wenu Che Malone Fondoh. Ipi ungetamani aanze katika mchezo unaofuata? Kama unavyojua ni mtu wa kujiassist yule.
Hapana. Yaani yale mambo kwenye mpira ni mambo ya kawaida. Kwani kutoa assist, wanatoa assist watu haya.
Ndio. Okay, sawa bwana Ali Bonge naona amepotea hewani na niseme tu kwamba wewe endelea kuwa na sisi hapa ndani. Na kama ndio kwanza uko na sisi, nikukumbushe tu kwamba hii ni HOTBIZ Online Radio. Mimi naitwa Christopher Beda aka The Good Brother Mwana Jandulo, niko na mwenzangu Mr. Remy mchambuzi wa zamu siku ya leo, lakini pia nipo na kiongozi hapa Josefu naye pia niko naye hapa ndani na atazungumza nasi.
Colonel Joseph. Yes.
Na moja kwa moja tunakwenda break kwa matangazo. Tutarudi tena hapa ndani kwa ajili ya habari za kimichezo na burudani kitaifa. Tunamaliza bodi ya ligi na baada ya hapo tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda habari za kimataifa ikiwemo matokeo ya UEFA Europa League pamoja na tetesi za soka barani Ulaya. Biz Online Radio kutoka jijini Dar es Salaam Kigamboni Mwembe Mtengu, tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha habari za kimichezo na burudani. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Michezo inazungumza, hiki ni Free Kick. Yeah, sports kutoka hapa online radio ya HOTBIZ Online Radio ambako tunahakikisha kwamba unapata habari za kimichezo na burudani.
Yes.
Lakini nimekwambia first 11 nzima ya Free Kick imekamilika hapa ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa habari za kimichezo na burudani kemkem zile ambazo zimejiri kunako michezo mbalimbali. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuangazia mambo mengi mengi, na sasa tupo katika ungo nyingine ya kipekee kabisa kwa upande wa magolikipa ambao hawajaruhusu nyavu zao kwa mechi kadhaa kadha wa kadha ambao hawajaruhusu hadi hivi sasa. Bwana, clean sheet ikiongozwa na Musa Pinpin Camara ana clean sheet 12.
Naam. Naam.
Patrick Muntal ana clean sheet 8. Huyo ni wa Mashujaa.
Naam.
Djigui Diarra ana assist 7 kutoka Young Africans. Metacha Mnata kutoka Singida Black Stars ana assist 7. Mohamed Mustafa assist 6 akiwa akitokea Azam FC.
Assist au clean sheet?
Oh, okay, mlaze clean sheet, yeah. Clean sheet makipa hao. Yes, nashukuru kunikumbusha.
Yes.
Yakub Suleiman huyu ana clean sheet 5 kutoka JKT Tanzania. Yona Amos ana clean sheet 5 Kutoka Pamba. Bwana Musa Pinpin Camara kawazidi wenzake, kamzidi Muntal wa Mashujaa clean sheet 4.
Naam.
Ni nyingi hizo.
Yeah.
Yes.
Assist, I mean clean sheet 12 katika michezo 15.
Yes, yes.
Yeah,
Tafsiri yake mechi tatu pekee ndio kwa ruhusu goli.
ndo ameruhusu goli. Yeah, ni sahihi, na nadhani amekuwa akisaidiwa pia na safu yake ya ulinzi, ukiachana na makosa madogo madogo ambayo alikuwepo akiyafanya Shefondo Malone, lakini kwenye ligi kidogo tumeona Malone akiwa na umakini. Nadhani ni kwa sababu ya uoga labda ama wasiwasi kwenye mechi hizi za kimataifa ndo zilikuwa zinafanya anakuwa na mistake ndogo ndogo kama hizi.
Yeah.
Lakini pia ukiachana na hilo, ubora wa Pinpin umekuwa ukijidhihirisha siku mpaka siku. Ukiangalia kwenye timu kubwa kama Guinea, I mean taifa kubwa kama Guinea la kisoka, ukaona kwamba golikipa kama Kamara anaweza kuitwa na akacheza kwenye first 11 ya club ya taifa lile, ujue ni swala kubwa kwamba kwanza kipa anaaminiwa na kocha kuanzia kwenye upande wa taifa lake, lakini mpaka ukija kwenye upande wa klabu, kwa sababu kuna makipa.
Yes. Yeah.
Simba ni timu iliyobarikiwa kuwa na makipa wazuri sana.
Yeah, yes.
Ukimwangalia Ali Salim, Ali Salim ni golikipa ambaye ni mzuri, ukimpa nafasi hakudisappoint, anafanya vizuri. Lakini pia ukimwangalia Aishi Manula, Aishi Manula amekuwa ndo kipa namba 1 almost kwa zaidi ya miaka zaidi ya
Kwa miaka mingi, yes.
Yeah.
mingi sana. Yeah.
Kwa zaidi ya misimu 5.
Yeah.
Zaidi ya misimu 5. Sasa ukiangalia golikipa kaja ndani ya msimu na kabeba nafasi zao wote, akaaminiwa yeye akawa namba 1 wa timu, it means ana ubora ambao ana vitu vingi vya ziada ambavyo amewazidi vile.
Yeah.
Ukiangalia yule ana uwezo wa kucheza na mguu, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kupandisha timu, vitu ambavyo wenzake walikuwa wanalaka magolikipa wa timu ya Simba. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vimemfanya na yeye anakuwa na ubora kuwashinda wenzake.
Yes.
Bwana, yeah.
Na nimkumbushe mtangazaji mwenzangu hapa kwamba Kamara ni miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa na kutegemewa kabisa kwenye taifa lake, kwa sababu ukiangalia kikosi cha timu yake ya taifa, asilimia unaambiwa zaidi ya asilimia 65 ya wachezaji wanacheza ligi za Ulaya.
Naam. Naam.
Maana hapo unazungumzia ligi kama Bundesliga, Ufaransa, sijui nini mchezo.
Naam. Naam. Naam.
Yes, kwa hiyo kupata namba kwenye kikosi cha watu ambao kupata namba kwenye kikosi ambacho watu wengi wanacheza Ulaya, alafu wanafanya vizuri huko, manake sasa hiyo sio ya kubeza.
Yes.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata kocha wao wa timu ya taifa alikuwa na kazi kubwa sana kuchagua kwamba huyu ni bora kukaa langoni.
Yes.
Kwa hiyo tunachokiona Simba kikiendelea pale kupata clean sheet nyingi kwa Kamara ni matokeo mazuri ya mchezaji mwenyewe
Yeah.
Yeah.
binafsi, yeye binafsi amejiimarisha vizuri sana. Na mimi nadhani kama mambo yataenda hivi, ni wazi kwamba Kamara anaweza kuwa golikipa bora wa NBC kwenye msimu unaokuja.
Naam.
Yes, bwana, moja kwa moja tuhamie kwa upande mwingine. Wafungaji wa magoli ya penalties.
Yes.
Orodha hii inaongozwa na Leon Ateba matatu, Jean Ahoua matatu, Fei Toto matatu, Aziz Ki mawili, Morris Chuku mawili, Erasto Nyoni mawili.
Naam.
Timu yako ikipata tuta basi wachezaji hao ndio ambao wanastahili kuwapa. Ateba anaongoza.
Naam.
Haya, twende kwa upande mwingine, free kick goals. Hadi hivi sasa free kick goals kuna Saidi Hamis Ndemla wa JKT Tanzania, Dickson Ambundo wa Fountain Gate ana magoli mawili ya free kick.
Yeah. Ndio. Yeah.
Saidi Ndemla pamoja na Dickson Ambundo wamefungana. Lakini kwa upande wa anayefuata ni Chama ana goli moja na Jean Ahoua ana goli moja, Limdas Musa ana goli moja, Salim Kimba ana goli moja, Ezekia Mwashilindi ana goli moja.
Naam.
Mimi natamani nizungumzie mtu mmoja tu hapa. Jean Tarei Charles Ahoua ameonekana kila engo yupo, kasoro tu kwenye clean sheet ya magolikipa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu nimemuona kwenye wafungaji bora, nimemuona kwenye
Yeah, yes.
Top assist.
assist, lakini pia nimemuona kwenye magoli ya penalty.
Magoli ya penalti. Naam.
Yes. Yeah, unajua Chaza huwa ni kama ni gari unasema gari lishawaka lishachanganya.
Umeona yupo. Yeah. Yes, kweli.
Ukiangalia performance yake ya mchezo uliopita wa kimataifa ambapo alifunga miongoni mwa goli kali sana ambalo lile goli CAF nani shirikisho la Afrika wali nominate kama goli zuri.
Yes. Yeah, ni kweli.
Maana sasa kwa tafsiri hiyo ni mchezaji ambaye kwanza kwa kumtazama huwezi kumzania, na usajili wake mwanzoni mwanzoni watu walikuwa wana doubt kwamba anaweza kuwa mzuri kweli.
Naam. Walimbeza.
Yaani walimbeza kwamba anaweza kuwa mzuri kweli kuliko fulani. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba Charles Ahoua sasa ile MVP ambayo alitoka nayo huko ndio tunategemea kuishuhudia. Amekuwa na msimu mzuri kwa nyakati zote, lakini pia amekuwa na vipindi vizuri sana vya michezo. Na tunategemea kwamba Charles Ahoua anaweza kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri pengine kuliko Stephane Aziz Ki wa pale Jangwani.
Naam.
Yes.
Nadhani na ukiangalia Charles Ahoua kwenye timu ya Simba, yeye anacheza kama free role. Amecheza pale ni namba 8 ambaye amepewa majukumu ya kuhangaika sehemu zozote pale katikati. Ndio maana ukiangalia ukiweka goal na assist, yeye ndo anayeongoza. Kwa maana kwamba goal na assist jumla yani kashiriki kwenye magoli 12 kuliko mchezaji yeyote yule aliyepo kwenye NBC Premier League.
Yes, na ni pia nitamani tufikie huko watu ambao most goals involved involvement ambayo ni ikiongozwa na Feitoto.
Fei.
Yani amehusika kwenye magoli jumla ya 13.
Jumla yake.
Magoli kwenye magoli yote nikahusika, iwe amefunga, ameassist,
Na au
Au ameassist, yes.
Amehusika kwenye magoli hayo. Feitoto amehusika kwenye magoli 13. Lakini Jean Charles Ahoua magoli 12.
Naam.
Clement Mzize magoli 9.
Naam.
Pacome Zouzoua magoli 9. Rupia Elvis magoli 9, Salum Kim magoli 9. Bado tena tunagusia pale pale kwa upande wa Jean Charles Ahoua, bado yumo tena kwenye magoli 12 kahusika.
Yupo.
Yes.
Ni kwa sababu kama nilivyosema, na yeye pia ni playmaker, lakini amepewa role ambayo ana uwezo wa kuingia mpaka ndani. Unajua kuna wakati Simba haichezi na strike.
Yes.
Kuna wakati Simba inacheza na mawinga. So Simba inapocheza na mawinga, most likely mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri ni Jean Charles Ahoua, ambaye ndo maana ukaona ana magoli mengi. Magoli ya kufunga, magoli 5, magoli ya I mean assist ana assist 5 of course, ana magoli ya kufunga nadhani ni 7 mpaka sasa hivi. So ukiangalia aina ya uchezaji wake na huko alikotoka alikuwa ni MVP upande wa Ivory Coast.
Yes.
Amekuja anajaribu kuwaprove watu kwamba kila alichokifanya kule ana uwezo wa kukifanya huku, na ndo kitu ambacho anakifanya. Ukiangalia ndo kwanza tumemaliza mzunguko wa kwanza, ndo tunaingia mzunguko wa pili na tayari ameshafanya kama hivi. So nategemea kuona akifanya makubwa zaidi ya haya kulingana na aina ya uchezaji wake, na yes ataendelea kutuprove tofauti kwa wale ambao wanamdoubt. Nadhani sasa hivi wameanza kulegeza, kwa maana tayari anafanya vitu ambavyo wengine wanachukua msimu mzima ili waanze kuadapt. Mtu kama Azizi alihitaji msimu mmoja ukaisha, wa pili ndo akaanza kuonesha kwamba ni mchezaji wa aina gani.
msimu mzima,
So mchezaji kama huyu ameingia alafu hapo hapo anaanza kufanya hivyo, ni mchezaji ambaye anakuonesha kwamba ana vitu vingi vya ziada.
Yes, na wakati huo ukumbuke kwamba Aziz Ki alikuwa hapati nafasi na kocha aliyekuwa wa kwanza ambaye alimkuta. Hii kutokana kwamba ni kama hakumwamini.
Naam, Nabi.
Yes. Nabi ni kama hakumwamini Aziz Ki kwa kipindi hicho. Lakini ukiangalia kwamba baada ya muda kukaa vizuri, kocha anampatia Aziz Ki kipaumbele kuliko na ndo kitu ambacho kimetokea kwa Charles Ahoua ambaye hapo awali pia alipata mushkeli kidogo kwenye kuanza, ingawa sasa hivi kocha huwezi kumwambia pale ataje top 3 wake akamwacha Ahoua. Kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo sio kocha tu, hata mashabiki wote wa Simba wanaweza kukubali kwamba Ahoua ni mchezaji mzuri.
Sana. Bwana, tunarudi tena kwa upande mwingine. Magoli ya upande wa kulia, mguu wa kulia yanaongozwa pia na Ahoua. Ahoua ana magoli 7 kwa mguu wa kulia tu. Selemani Mwalimu magoli 5, Mzize magoli 5, Edgar William wa Fountain Gate magoli 5, Rupia Singida Black Stars magoli 4, lakini pia Paul Peter wa Dodoma Jiji magoli 4, lakini pia Idi Selemani Nado magoli 5 na Marouf Tchakei magoli 4 na Faisal magoli 4. Lakini pia tunarudi tena kwa upande wa magoli ya ndani ya 18. Ndani ya 18. Magoli ya ndani ya 18 ambayo Rupia ndiye anaongoza. Ambaye amefunga magoli 8, Selemani Mwalimu magoli 6, Edgar William magoli 5, Prince Louis magoli 5, lakini pia Peter Lwasa magoli 5, Ateba magoli 5, Ahoua bwana yupo tena huko. Haya, tumalize na hapa kwa upande mwingine. Tumalize na upande wa miguu ya kushoto, Chikola Offen magoli 4, Nasoro Saduni magoli 4, Ernest Malonga magoli 3, Makambo magoli 3, Jibril Sila magoli 3, Joshua Ibrahim magoli 3. Yes, wana bila shaka kwa upande wa ungwe ya kitaifa tumekwisha imaliza.
Kubwa zaidi watu wamejua kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara kesho inaanza kutimua vumbi.
Rasmi.
Tulitaraji kuona mwezi wa 8, mwezi wa 4 huko, mwezi wa ngapi, wa 5, lakini tumetaraji sasa kuona mwezi wa pili. Yes. Lakini pia unajua mwezi umeandama.
Yes, mwezi umeandama.
Mwezi umeandama. Kwa hiyo tusubiri sasa ndugu zetu wenye imani ya Kiislamu
Tuingie mwezi mtukufu.
Tujue tuanze mambo hayo. Bwana sawa, moja kwa moja tunakwenda habari za kimataifa ikiwemo UEFA Europa League siku ya jana iliweza kuendelea, lakini pia kuna taarifa pia nyingine ambayo atatupa kiuzuri kabisa Mr. Joseph hapa chief kuhusiana na mtoto wa Diego Simeone, si ndio? Ambaye amefunga goli lake la kwanza siku ya jana.
Naam.
Goli la kwanza siku ya jana na assist ya kwanza kwenye UEFA Europa League. Bwana, hii ni HOTBIZ Online Radio na nikukaribisha sana popote pale ulipo, na endelea kuwa na sisi na endelea kuburudika, ikiwa ni saa 4 dakika 52 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikukaribisha sana popote pale ulipo. Twende break kwa ufupi, tunarudi tena hapa ndani kuhitimisha ungwe ya kimataifa. Hii ni Free Kick. Okay, bwana, ni saa 4 dakika 55 na nikupe hongera sana wewe ambaye unaendelea kuichagua
Hotbiz.
HOTBIZ Online Radio, na karibu sana popote pale ulipo, na ni muda wako sahihi kupata habari za kimichezo kimataifa. Hii kubwa zaidi ni juu ya UEFA Europa League pia na UEFA Champions League.
Champions League.
Yes.
Imeenda kutimua vumbi kuanzia juzi hadi jana usiku, na mechi zote huwa zinapigwa majira ya muda mmoja tu kuepukana na zile corruption.
Yeah.
Naam.
Huyu akafanya hiki, huyu akafanya hiki. Bwana sawa. Hapa kubwa zaidi tunaanzia kwenye matokeo ya mechi za jana ambazo tumezishuhudia zikipigwa katika viwanja tofauti tofauti, na nitakujuza hapa namna ambavyo vipigo vilikuwa vimetokea katika michezo ya hapo jana. Lakini mara baada ya hapo tutakwea pipa pia hadi kwenye tetesi za soka barani Ulaya, zile ambazo zimejiri katika michezo ya siku ya jana. Wana jana wanasema hivi, mtu ambaye hatarajiwi kushinda akishinda wanasemaje? Kuna kwa unazungumza, yani mtu asiyetarajiwa kushinda akishinda inakuwaje? Yaani kama mtu ni sijui tufanyeje?
Amebahatisha au au ngekewa.
Ngekewa Man U bwana. Jana ameshinda. Man U jana kashinda ugenini. Kashinda ugenini goli 2-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine watu wengi hawakutarajia kukiona hicho.
Yes.
Hawakutarajia kabisa kukiona, kwa sababu Man U ni timu ambayo tunajua kabisa ni timu ambayo sio furahari sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah, imekuwa na mwendelezo wa matokeo mabaya. Kwa hiyo watu wote wamekuwa wanadhani kwamba labda mwendelezo huo
Matokeo mabaya.
Utakuwa kote.
Yes, utakuwa kote, lakini yes, lakini pia wanaamini kwamba Man U anaweza kufanya vizuri zaidi nyumbani kuliko ugenini.
Kuliko ugenini.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo Man U ni kama amewaacha midomo wazi sasa.
Lakini jana ameshangaza watu kweli kweli.
Na
Lemi bwana, wewe unashangilia timu gani huko England, Ulaya? Na
Ulaya mimi ni Arsenal. Of course mimi ni Arsenal. Yeah, na jana nadhani kwenye upande wa United kile kilichofanyika ni kitu ambacho nilitegemea kwa timu ya United. United washajua kwenye upande wa England hawana chochote cha kupoteza.
Yes.
Hawawezi kufanya kitu chochote ambacho kitaweza kuweka katika nafasi nzuri. Nadhani hata nafasi ya kucheza Conference League wanaweza wasiwe nayo kwa msimu huu. So wanachotaka ni kufanya nini? Wafanye vizuri kwenye mashindano ya UEFA. Kama ikitokea wakaweza kushinda hilo kombe, basi litaweza kuwapa tiketi ya kushiriki UEFA hata kama watakuwa wameishia kwenye nafasi yoyote ambayo sio nzuri. Na ukiangalia tayari kwenye jana ulikuwa ni mchezo wao wa 8 kukamilisha ile hatua ya kwanza, na wamepita nafasi ya moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya 16 bora, kwa maana ya kwamba wameishia nafasi ya tatu wakiwa na alama 18 wakiwa wamefunga magoli 16 na kuruhusu magoli 9 peke yake.
Yeah. Ya tatu na alama 18. Okay.
Na katika mashindano hayo hawakupoteza mchezo wowote katika michezo yote 8.
Yeah.
Wamecheza michezo 8, wameweza kushinda Michezo mitano na kudraw michezo mitatu. Wako nafasi ya tatu wakiwa na nafasi 18, aliyepo nafasi ya kwanza ana point 19.
Yes. Kuna 9 kamzidi moja tu.
Amezidiwa point moja. Kwa hiyo huku unaona ni jinsi gani alivyokuwa amejizatiti.
Naona pia na namba zake huku ni mzuri hadi ana faida ya magoli 7.
Yes, ni nzuri. Ana faida ya magoli.
Yes, magoli 7 ambayo
Yes, ana magoli 7.
Ana magoli 7 faida, yani tafsiri yake alikuwa ameheshimu sana mashindano na amefuzu moja kwa moja.
Aliyaheshimu Yes, na anajua kwamba competition yake kubwa iko hapo. Ukija akiharibu huku, it means atakuwa hana popote pa kwenda, labda kwenye FA Cup.
Yes, bwana AS Roma jana alishinda goli 2-0 dhidi ya Eintracht Frankfurt, Ajax dhidi ya Galatasaray ambako alishinda goli 2-1. Anderlecht Anderlecht ambako jana alifungwa dhidi ya Hoffenheim goli 4-3.
Anderlecht, yes. Naam.
Athletic Club alishinda goli 3-2 dhidi ya Viktoria Plzen.
Present, naam.
Lakini pia Dynamo Kiev alishinda goli 1-0 dhidi ya RFS, ambako pia kwa upande mwingine F Midtjylland alishinda goli, alitoa sare ya 2-2 dhidi ya Fenerbahce.
Ya Fenerbahce.
Lakini pia goli nyingine ilikuwa ni FC 20 na Besiktas goli 1-0.
Besiktas, yes.
FCSB dhidi ya Man U alishinda goli 2-0. Lakini pia mechi nyingine Lyon dhidi ya Ludogorets ilikuwa ni 1-1. Maccabi Tel Aviv alifungwa dhidi ya FC Porto. Nice na Bordeaux ilikuwa ni 1-1.
Bodo Glimt, yes.
Olympiacos dhidi ya Karabag FK 3-0.
Qarabag.
Rangers dhidi ya Union St Gallen ilikuwa ni 2-1.
St. Gallen.
Real Sociedad dhidi ya PAOK FC 2-0.
Sonic, yes.
AC Braga dhidi ya Lazio 1-0. Slavia Prague dhidi ya Malmo FF 2-2. Tottenham Hotspur 3-0 dhidi ya Wolfsburg. Siku ya jana kwenye UEFA Europa Ligi ilikuwa hivyo.
Ilikuwa mshike mshike kweli, kwa sababu kwa mfano kwa mechi ya 20 na Besiktas ambao goli lilifungwa na Lots dakika ya 76,
Yes. Yeah.
76 mchezo, yes.
wao wanasema lile goli lilikuwa offside. Lots ni kama aliotea kidogo, ingawa kibendera kuonyesha alama yote kwamba jamaa amekuwa offside. Kwa hiyo ile ilizua mtafaruku kidogo na uongozi wa benchi la ufundi kwenda kumlalamikia mwamuzi wa pembeni kwamba inakuwaje hujaliona hili.
La Besiktas. Naam.
Yes.
Yes, ilileta utata kidogo, lakini mwamuzi akajiridhisha kwamba lilikuwa goli halali kabisa.
Na FC 20 alihitaji ushindi kwa namna yoyote ile, kwa sababu alikuwa ana alama 7 peke yake.
Yes.
Asingeshinda it means angetoka moja kwa moja, lakini kwa matokeo ya jana amempa nafasi ya kuweza kucheza kwenye playoff ambazo zitacheza timu 16 ambazo kuanzia nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 24. Naam.
Yeah, ni kweli.
Yes, bwana, tunasema hatuna la ziada kwa sababu muda umetupa mkono, na niwashukuru sana wale ambao walikuwa na sisi, lakini kwa kuwakumbusha wasikilizaji, Mr.
Colonel Joseph.
Joseph.
Yes.
Yes, bwana, huyu Mr. Lemi alikuwa ni mchambuzi wa zamu siku hii ya leo, na hii ni HOTBIZ Online Radio na mimi naitwa Christopher Beda. Tukutane wakati mwingine, na niendelee kupa hongera kwa ambaye umeendelea kuwa na sisi bega kwa bega.